Karibu katika somo la leo linasema maji ya Meriba na kugawanya uongozi. Kutoka 17 na 18. Basi wana wa Israeli wakasafiri kwenye jangwa la Sina na kufika Refidimu, na hapo hapakuwa na maji. Wakamjaribu Musa kwa kumwambia, tupe maji tunywe. Musa akasema, kwa nini wanagombana naye? Watu wenye kiu wakasema, watuleta kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu. Musa akamlilia Bwana akisema, watendee nini watu hawa? Bado kidogo wananipiga kwa mawe. Bwana akamwambia Musa achukue baadhi ya wazee wa Israeli na ile fimbo aliyopiga nayo mto Naili, kisha aende kwenye jabali la Horebu. Huko Bwana atakuwapo, na apige jabali mara moja, na maji yatatoka wapate kunywa. Musa alifanya vile na akapaita pale Masa na Meriba kwa ajili ya mateso ya wana wa Israeli, kwa sababu walimjaribu wakisema, je, Bwana yu kati yetu au sio? Wakati huo Waamaleki wakatoka na kupigana na Waisraeli. Musa akamwambia Yoshua achague watu ili waende wakapigane nao, naye akasimama kwenye kilele na fimbo ile ya Mungu. Basi walipigana Waamaleki na Musa, Haruni na Huri wakapanda kilimani. Ikawa Musa alipoinua mikono yake Waisraeli walishinda, na aliposhusha Israeli walishinda. Mikono yake ilikuwa imechoka, na hivyo akatwaa jiwe akalikalia, na Huri na Haruni wakaitegemeza mikono yake, ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amalek na watu wake kwa ukali wa upanga kwa nguvu za Bwana. Bwana akamwambia Musa aandike haya kwenye kumbukumbu iwe ukumbusho. Kisha akamwambia Yoshua, nitaufuta ukumbusho wa Amalek kabisa, isiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu akaita Yehova Nisi, yaani Bwana ameapa. Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Inaonekana dhambi za watu hawa zilikuwa zimefurika kikombe, na ilibidi Mungu atoe adhabu kwao. Hata leo inabidi tushike mikono ya wajakazi wa Mungu ili kuwategemeza, tusiwe wachoyo wa muda, hali na mali. Yethro kuhani wa Midiani na mkwe wa Musa alisikia habari ya matendo makuu ya Bwana kwa Musa na wana wa Israeli, naye akaja kumwona Musa akiwa pamoja na mke wa Musa Sipora, baada ya yeye kumrudisha wakati alipoenda kumwona Farao. Yethro akamwendea Musa na wajukuu zake na watoto wawili wa Musa, Gershom, mimi ni mgeni, na Eliezeri, Mungu ni msaada wangu. Musa alikuwa Horebu, au mlima wa Mungu Sinai, pale alipoona kijiti kinawaka moto, na Musa akatoka ili kumlaki mkwewe, akasujudu na kumbusu, wakaulizana habari, kisha wakaingia hemani. Musa akamweleza Yethro matendo makuu ya Bwana aliyomtenda Farao na Wamisri, mambo mazito yapata njiani na jinsi Bwana alivyookoa. Yethro akafurahi kwa ajili ya wema wa Bwana, akasema, ahimidiwe Bwana aliyeokoa mikononi mwa Wamisri na mikononi mwa Farao. Sasa najua Bwana ni mkuu kuliko miungu yote. Kufanyia wema na Bwana tusikose kuwaeleza wengine. Hii nasaidia hata wao kufurahi na kujua kuwa Bwana mweza, mwenye upendo na aliye tayari kutusaidia katika dhiki zetu. Ushindi wetu dhidi ya shetani ni kwa damu ya mwana kondoo. Basi Yethro akamletea Mungu sadaka ya kuteketezwa na dhabihu kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu na ya ajabu. Kisha Haruni na wazee wa Israeli wakaja wale chakula pamoja na mkwe wa Musa mbele za Mungu. Asubuhi yake Musa aliketi kama hakimu ili awasaidie watu na kesi zao. Watu Mama kumzunguka Musa asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo Musa alipoyaona haya aliwamuuliza ni nini kinachoendelea. Musa akasema, kwa sababu watu wanijilia mimi wapate kumuuliza Mungu, wakiwa na neno amua kati yao, na amri za Mungu na sheria zake tunazifahamu. Yethro akamshauri akasema, jambo hilo ufanyalo ni si jema, huna budi utadhoofika wewe na hawa watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Akampa ushauri wa kuwasaidia watu wake na kuwajulisha sheria na amri za Mungu na onyeshe njia ipasayo kuienda na kazi ya kuifanya, ili ajipatie watu wenye uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, watu wenye kuchukia mapato ya udhalimu. Aweke mikono juu yao ili wawe wakuu wa maelfu, mamia, 50 na 10. Hawa waamue siku zote, kisha wakuletee wewe neno kubwa tu, ila madogo wataamua wenyewe. Akakazia kwamba hii itampa muda wa kutosha na wao watamsaidia kubeba mzigo. Akamwambia Mungu akikubali achukue ushauri huu na itasaidia watu washughulikiwe kwa haraka. Musa alipokea ule ushauri kwa moyo mkunjufu, fanya yote aliyoambiwa, kuchagua viongozi wa maelfu, mamia, 50 na 10 wenye uwezo, nao wakaamua watu siku zote na kuleta tu yale mashauri yaliyokuwa magumu. Musa akaagana na mkwewe na Yethro akarudi Midiani. Kisa hiki kinatuonyesha unyenyekevu wa Musa na pia hekima ya kuona kwamba kama binadamu huwezi kila kitu, unahitaji msaada wa wengine, la sivyo utaanguka kwa uzito wa mambo. Musa alijaribu kumvuta shemejie Hobabu au kaka wa Sipora aende nao nchi ya ahadi. Alimwambia, usituache tafadhali, kwa kuwa wewe wajua jinsi tutakavyopanga nyikani, nawe utakuwa kwetu badala ya macho utakuwa mema yoyote. Bwana atakayotutendea sisi tutakutendea wewe vivyo hivyo. Hii ni ajabu kwa kuwa Musa aliongozwa na mwenye uwezo wote na elimu yote kwa kiwango cha wingu na moto. Pengine alitaka tu kufuatana na shemeji yake. Kote hadharani na katika ibada binafsi ni wajibu wetu kupiga magoti mbele za Mungu na kuyaleta maombi yetu kwake. Yesu mfano wetu alipiga magoti na kuomba juu ya wanafunzi wake. Imeandikwa kwamba wao pia walipiga magoti na kuomba. Paulo alitangaza, nampigia Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo magoti katika kuungama mbele za Mungu dhambi za Israeli. Ezra alipiga magoti, Danieli alipiga magoti mara tatu kwa siku akisali na kumshukuru Mungu wa mbinguni. Maswali: nini kilitokea penye maji ya Meriba? Kwa nini ilikuwa dhambi kubwa? Musa aliponyanyua mikono yake, jambo gani lilitokea? Nani aliinua mikono ya Musa? Baba mkwe wa Musa, Yethro, alitoa ushauri gani kwa Musa? Nafikiri ni kwa nini Musa aliomba Hobabu awasindikize wakati nguzo ya moto usiku na wingu mchana ilikuwa ikimsindikiza? Mungu akubariki sana mtoto na kijana wa Yesu. Mpaka wakati mwingine, ni mimi msomaji wako Daniel Mgopa.